Naam, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yako ya Hatua TV ambayo inakuletea matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa kitu ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati na baba wa taifa la Tanzania, alifanikiwa kukijenga na kukidumisha zaidi ni swala zima la Tanzania ya umoja. Zamani kipindi cha Mwalimu ama enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa rais na kiongozi wa taifa hili, hakuruhusu kabisa mianya yoyote ya imani itutenganishe Watanzania. Vyama pamoja na makabila kuwa ishara ya Watanzania. Watanzania walisimama kwa lugha moja ya Kiswahili na walitambulika kwa jina moja tu la Utanzania. Dini wala mabishano ya kisiasa hayakuwa makubwa kwa kipindi hicho. Nadhani shabaha yake ilikuwa ni kubwa sana, ambayo tunaona furaha na umoja ambao unaendelea kwa Watanzania kwa sasa. Sasa suala zima la udini pindi linaporudi linaenda kuharibu amani ya taifa, linaharibu amani ya mioyo ya watu na kuleta machafuko na mafarakano. Hii imejitokeza baada ya Wasafi FM kuchapisha maudhui ambayo yameonekana kuwa na changamoto kwa upande wa dini fulani na kuleta mtafaruku katika makanisa mbalimbali nchini Tanzania. Hii ni kutokana na mahojiano walioyafanya na Nabii Shilla ambaye wanasema ni bilionea Shilla, iliyoleta mkanganyiko katika baadhi ya vichwa na imani za watu, hususan dini ya Kikristo. Jambo hili limezua mtafaruko mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kiasi kwamba Wasafi FM, Wasafi Media kwa ujumla wamekubali makosa yao na kwenda mbele ya jamii kuzungumza mambo mazito na kushuka chini kuomba radhi kwa wanajamii. Lakini nini chanzo kimesababisha watu hawa mpaka kujikuta katika matata makubwa sana kwa jamii? Nani aliyesababisha kuwaingiza katika taharuki na changamoto kubwa hii Wasafi? Ni kwa namna gani Nabii Shilla akawaponza Wasafi na kujikuta wawe katika wakati mgumu wa kukebehi ama kudhihaki imani ya Kikristo? Basi ungana nami sambamba katika hii video na kujulisha kila kitu kilichotokea na mpaka barua ya msamaha ambayo Wasafi Media Company Limited wameichapisha na kuwa taarifa rasmi kwa umma. Lakini jambo la msingi na muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu moja kwa moja punde tu zinapoachiwa hewani. Kumbuka Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Tarehe 4 ya mwezi wa 11 kulikuwa na makala ama maudhui iliyochapishwa kupitia ukurasa wa Wasafi FM kwamba ni mahojiano ambayo yalikuwa yanafanyika kati ya mtangazaji wa kituo hicho Jordan Mwasha maarufu kama Mchaga OG aliyekuwa anafanya mahojiano na Nabii Shilla, jambo ambalo katika maudhui hiyo kulikuwa na changamoto kati ya mahojiano baina ya watu hao wawili, huku suala zima likiwa ni kwamba Yesu alifuata wenye pesa, kwa hiyo msituite matapeli. Jambo hili limezua tafarani kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini na katika jamii nzima ya Kitanzania, jambo ambalo Wasafi wameamua kutumia busara. Hapa ndipo tunapokuja kupongezana sana na ungwana umechukua nafasi yake. Sasa mara baada ya kuchapishwa maudhui hayo, Wasafi wameamua kwenda kwa jamii na kuwaomba radhi kama ifuatavyo. Ngoja nikusogezee jirani barua yao ya kuomba radhi hapa, then tusogee zaidi tujue nini kilichoendelea zaidi. Na nukuu, Wasafi Media Company Limited, taarifa kwa umma. Kumradhi, uongozi wa Wasafi Media unapenda kuomba radhi kwa waumini wote na madhehebu yote ya Kikristo Tanzania na umma kwa ujumla kutokana na video ya mahojiano kati ya mwandishi wetu Jordan Mwasha maarufu kama Mchaga OG na Daniel Shilla. Maudhui ya mahojiano hayo yalipandishwa katika mitandao yetu ya kijamii Novemba 1 mwaka 2021 yakiwa na kichwa cha habari hata Yesu alifata wenye pesa, msituite matapeli.
Katika mahojiano hayo kulikuwa na maneno yaliyokuwa na ukakasi. Baada ya maudhui hayo kuonekana hewani siku husika, uongozi ulichukua hatua stahiki za kinidhamu kwa wote waliohusika katika kupandisha maudhui hayo ambayo kimsingi yalikuwa kinyume na taratibu, kanuni, sheria na miongozo ya utangazaji nchini. Hatua hiyo ilifuatiwa na kushushwa kwa maudhui hayo katika mitandao yetu ya kijamii. Hata hivyo, wakati hatua hizo zinachukuliwa, tayari sehemu ya maudhui hayo yalikuwa yameshakwisha anza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Uongozi wa Wasafi Media unatumia fursa hii kuhakikisha umma kuwa tutaendelea kusimamia weledi na ufanisi katika utoaji wa maudhui yetu, na hili lililotokea halitajirudia tena, na tunasisitiza kuendelea kuzingatia miongozo yote inayotolewa na mamlaka zinazosimamia maudhui nchini. Wasafi Media inaamini katika kuheshimu na kulinda uhuru wa kila mtu kulingana na imani yake, na kwa kuzingatia hili tumekuwa tukitoa usawa wa maudhui ya kidini katika vipindi vyetu. Tunaomba radhi sana kwa wote walioguswa na mahojiano hayo yenye utata, na tunaahidi kuendelea kusimamia maudhui yetu kikamilifu. Kwa taarifa hii, uongozi wa Wasafi Media unaomba radhi kwa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania TEC, Baraza la Maaskofu wa Kipentekoste Tanzania CPCT, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania UMT, pamoja na Wakristo wote nchini. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Wasafi FM, na imechapishwa Novemba 4 ya mwaka 2021. Hii ilikuwa ni taarifa ya kuomba radhi kwa Wakristo ambayo imetolewa na Wasafi Media kutokana na maudhui ambayo yalichapishwa katika mitandao yao na katika majukwaa yao ya mawasiliano ambayo yalimhusisha Nabii Shilla, ambaye kama walivyoeleza na kuainisha katika barua yao hiyo ya kuomba radhi kwamba ilikuwa na kichwa kilichochapishwa kwamba hata Yesu alifuata wenye pesa, msituite matapeli, jambo ambalo liliibua hisia kubwa sana kwa Wakristo mbalimbali nchini. Sasa baadhi ya comments ambazo zimekuwepo katika katika barua hiyo ambayo imeambatanishwa na caption ya tunaomba radhi, mmoja wapo ni Joel Mwenda 44. Yalisema huu ndio ungwana. Ushauri wangu uongozi wa Wasafi Media, haririni maudhui yenu kabla hamjarusha. Fanyeni utani wowote ila msicheze na imani za watu. Ni hatari sana kwa amani na utulivu wa jamii na nchi kwa ujumla. Mwingine akaja akasema kwa kweli na pia tatizo ni kuwa na poor management. Hawana mtu wa kuwashauri. Miaka ya nyuma alikuwa Makonda, same age, miaka hii sijui ni nani. Hawana mwandishi nguli wa kuwashauri. Na anasema of course kwa pale hakuna mtu ambaye anaweza kawa na akili timamu. Angalia kama akina Diva atashauri nini zaidi ya mahusiano tu. Haya bwana. Lakini mwingine anasema mnaombaje radhi sasa? Mnaomba saa 7 za usiku watu wamelala. Mwingine akasema shida hamjielewi, kiki na sifa mnaendekeza sana. Mwingine akasema media haina uongozi, wafanyakazi wenu hamjawawekea mipaka, inahuzunisha sana. Wengine hiyo Shilla, huyo Shilla ni kia Mungu. Aisee, haya bwana. Tunaomba mkafute na ile post jamani. Mmetukwaza sana. Mwingine anasema hizi kiki za kipumbavu tu na kazi ya mhariri ni nini? Ikiwa kipindi hakikuwa live, mngebaki kimya tu. Kwako BASATA tafadhali. Mwingine anasema mnaomba radhi saa 7 za usiku? Hapana, hatutaki. Kama ambavyo mlifanya mahojiano ya kukebehi Na kudharau imani za watu. Vivyo hivyo kafanyeni mahojiano radio nzima mkiwapigia magoti watu na kuwaomba radhi. Inaonyesha kabisa maudhui haya yaliwakela na yaliwahuzunisha sana Watanzania. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni jambo ambalo limejitokeza nchini na of course tupongeze juhudi na busara zilizotumika kwa Wasafi kuomba radhi. Ni jambo zuri kuomba radhi pindi unapokosea, nasi nadhani Watanzania watawasamehe. Endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine, kumbuka tu Hatua TV with you everywhere.